Oh yes, karibu tena hapa kwenye saa ya nne na ya mwisho, robo saa na nyongeza ya moja, yani dakika 16 zimechanika pale baada ya saa 3. Tumekupigia dui kuanzia asubuhi pale kwamba tutakuwa na wageni na mgeni akija mwenyeji anapona. Ndio hivyo. Gona, upande wako kunasemaje?
Upande wangu hapa naona Daudi Daniel pale anasema tuned in. Beka Wanje Mwatoya anasema well locked in out at Sanzuni, good morning. Ndune man Ndune anasema nategea nikiwa Mtwapa. DJ Suleish yuko locked in. Isaiah Iso anasema following. Jerusha Kembenya pale anasema anategea. Hussein Kadi pale anasema good morning na journalist WKR anasema Bamba Kilifi Mariango Kambe Giants inasikiliza.
Oh yes. So kama kawaida Monday huwa kuna CEO anakuja kukalia hapa, anatuinspire, anatujenga, anatufikisha pale ambapo kwamba yeye amefika, ili na wewe akiondoka hapa uwe unajua kwa hivyo hii safari nikianza hivi nitapata mabonde, lakini kuna wakati nitaaziba, nitapata mashimo, lakini hayo mashimo nitaaziba, nitapata viambaza nitavigonga, lakini mwisho wa kwisha hivyo viambaza nitavipita. Lakini nikifika juu nafaa kufanya nini ili kubaki juu daima dawamu miaka na mikaka? Huko nilianzia kwenye jadi na jadudi, alimradi tu mambo yaweze kuwa sawa na sambamba. Gona, I'll give you the honors.
Za kukaribisha mgeni, sivyo?
Ehe.
Naam, bila shaka kama ulivyoiweka vizuri, tuko naye hapa CEO wa, wacha niite The Waridi Fashions. Anaitwa Elizabeth Musyoki, lakini yeye mwenyewe anasema watu wengi huku nje kama Liz.
Wanamjua Oh.
Wacha tu tumkaribishe, tumsikie, na pengine unajua watu wengi kuwa na kofia nyingi kama huo unasema hivyo.
Ehe.
Tumjue vizuri na yule anayesikiza pia kwa faida yake pia ajue ni nani exactly yuko hapa ndani.
Ehe.
Unajua watu wengine wanasikia hivyo alafu wana assume ama tunachocha.
Ehe.
Karibu sana.
Good morning.
Morning.
Thank you for the opportunity. Na mmenikaribisha vizuri, nime appreciate. So kwa majina kama mmesikia ni Elizabeth Musyoki. Mi ni Mkamba kutoka Mariakani, Kilifi County that is. About Waridi Fashions ilianza about 17 years ago.
17.
Yes, that is in 2008. So how it started ni kuna a friend of my sister, Mheshimiwa Koki, MCA wa Mariakani, alimtuma wedding gown katika hali ya kusafiri kwenda China. So kurudi akamletea gown moja, akampatia, akafanya harusi yake, and everyone talked about the gown.
Harusi ilikuwa ya nani?
Yeah, my sister's friend. I don't know the lady, by the way.
Oh. Oh,
Yes. So through that one gown is how Waridi was born. Yes, because alipata compliments. Ay, gown yako ni mzuri, ulipata wapi? Nilipata kwa through so and so. So now we saw the need of opening a bridal shop. Yes.
Okay. Yani gown dadako ambaye ni mheshimiwa akaagizwa na rafiki yake, anataka gown.
Yes. Yes. Gown.
Dadako akaagiza gown.
No, alikuwa anaenda China kibiashara.
Oho.
Not bridal stuff.
Okay.
But akamwambia vile unaenda China, kuna so many gowns huko in China.
Ndio.
So is it possible you bring me one? Akakubali, akamletea. But in her mind alijua me, I'm just bringing this for my friend and that's it. But I guess God had other plans.
So
Yes.
alivoleta gown now. Watu wakaipenda.
Watu wakapenda.
Yule alikuwa amevaa akasema aliletewa na mtu fulani.
Na mtu fulani. Yes.
Now, mheshimiwa.
Who happens to be Mheshimiwa Koki.
Now watu walivyokuja, what happened now?
Yes.
Watu
Walivyomeet sasa na sistangu, wakamwambia tunataka gown kama ya mtu fulani. Tuliattend harusi na tulipenda what we saw.
All right.
So can you do that for us as well? So akaona order zinakuja mingi, sasa biashara ika change into the bridal shop. That's how Waridi Fashions was born.
Now, before Afungue, alikuwa akienda kuzichukua.
Alikuwa akienda biashara ya viatu, manguo, handbags, but in China.
Alright.
Yes.
Oh, now hiyo story ndio ikazaa Waridi Fashions ambayo ilikuwa ni ya
Waridi Fashions.
Bridal.
bridal.
Hakukuwa na bridal shop before. So through these many orders that were coming in, the one from that one gown, ndio she thought of now opening a bridal shop, and she gave the name Waridi Fashions.
Oh.
Yes.
So now hii Waridi Fashions to date bado mnaagiza magauni ama?
Yes, bado tuna order gowns na pia tuna stitch, 'cause clients ni tofauti tofauti. Kuna wale wanakuambia bajeti yangu ni kitu fulani ama ni pesa fulani. Kuna mwingine anataka gown but we import. So we are doing any kind of gowns, either we do it locally ama tukuimportie. So the business is still on up to date.
2008 mpaka 2025.
Yes.
Haya, gona.
God. So umesema kwamba ilianza kama bridal shop. So did you limit it kwamba sasa ni hivyo ama sasa ikawaje kawaje? We want to get the story sasa vizuri ya how Waridi became the Waridi now.
That we have now.
Now after orders coming in za kuimport wedding gowns, ndo hii biashara ya manguo na viatu na handbags naweza sema ika shift to Waridi Fashions. So bado tunaleta viatu, bado tunaleta handbags, but tume concentrate sana kwa the bridal industry.
Oh, so you guys, you do bridal.
Yes.
Oh, ndio maana hii harusi ya juzi juzi hapa, I think ile gauni ilitoka huko. Ile harusi hapa Kilifi, harusi iliyosimamisha kaunti ya Kilifi.
Oh, okay.
Yeah, Presenter Kai.
Presenter Kai na somebody Yegon. Ni Yegon ama nakosea?
Diana, yes.
Right?
Diana, yes.
Diana, right? Gauni imetoka huko?
Yes, tuliwaletea.
Nilikuwa na shuku. So now it's Waridi Fashions. Mtu akisema Waridi Fashions, fashions ni nyingi.
Yes, Waridi Fashions.
So mna deal specifically na hayo magauni ya mabibi harusi, au nikija nataka kitu ambacho kwamba hakiko kiharusi harusi pia I can get it?
Yes. Apart from wedding gowns, we also do stitch. That is shirts, trousers, uniforms, anything that can be stitched tunashona.
Stitch. Oh.
Yes.
Kwa hivyo nyinyi ni washonaji.
So kuna client anaweza sema mi nataka kuattend wedding. So unamshonea nguo ya ku attend wedding. Si lazima ikuwe bibi harusi ama bwana harusi.
Na kuna client anaweza sema nataka kwenda piga show.
In what way?
Swahilipot FM. Akuje Swahilipot FM.
Yes, tuna provide pia hizo.
Sasa kumekuwa kuna zile instances za watu kama mimi, usiwaambie wale ambao wanatusikiliza sasa hivi. Unaona vile ambavyo nina struggle, the way I'm struggling, eh? Sijui kama iko hapo ndani ya biashara yenu kwamba mimi nikija hivi venye nimekuja, unaanza kuniangalia unasema, huu mwili wako hauendani pengine na mavazi haya, pengine unaweza fit vizuri hivi, ama nyinyi ni bora tu mimi nimekuja nikaambia nataka. Kuna jamaa juzi hapa tukitembea kaambia tunataka suit, akatoa moja, tukamwambia hizi za 1968 na mimi ni wapi na wapi, anasema ziko sawa. Sasa do you also do hiyo, sijui sasa ndio itaitwaje hiyo?
Design.
Wacha nikupe mfano. Unaweza pata client, a lady that is, amekuja anataka a certain design, but ukiangalia na body shape yake na ile nguo yenye anataka, hawa ni watu wawili tofauti.
Okay.
Sawa? Unaweza pata nataka nguo akae kama Kim Kardashian, lakini hii mwili haiko hivo.
Si ya Kim.
So there's a way you talk to that client, kwanza akuelewe, because you can't go straight to the point umwambie no, hii mwili yako haiendani na hivo. You have to be At least ulete ubinadamu.
Ukuwe nice.
Yes, umweleze vizuri, umwonyeshe other options polepole, yani unamtoa hapo polepole so that aelewe hii nguo haiendani na mwili wangu, but utakuwa umetumia maneno mazuri.
Kumbe nayo ni kazi.
Sasa hiyo ni sijui si after sale service, like hiyo sasa iko ya kwamba iko ni mtu anailipia ama kwa sababu amekuja kwamba, because na feel kuna wale wenye hivyo tu mifano.
Okay, now.
Kwa mfano Salim hapa yataka kwenda ku MC event, then akuja aseme, "I want to go do some this event kama MC."
Yes.
Now is it a package ya kando kwamba you can first advise him before mpatie ile design na pengine mwisho wa siku mumuuzie zile nguo za kwamba zitaendana na hiyo event, ama how does it work?
Being an MC, definitely nitakuuliza kama the event that you want to go and MC kama iko na theme, because nowadays things have changed, eh? Kila kitu inaenda na theme. So anaweza kuambia nataka nguo lakini ikuwe color either white and black ama navy blue ama beige. So tunaenda according to that theme. Then from there most of the clients that we get wanakuja na design zao, na tukiona this is not really nice, because wengine wanaweza ona kwa it's their best design, but we ukiona unaona haipendezi. So unaweza mwambia, sawa, we have other options, are you open minded, can we show you, ama bado una stick to your design? Because it's not always about the money. As we want to deliver, we want you to look good, because when you look good, I believe confidence pia nayo inakuja.
Alright. Inakuja.
Yes.
Now that Gona ameleta hiyo story ya kuna difference, kuna tofauti kati ya designer na sijui ni fashion, whatever. What is designer, ni mtu gani?
Designer.
No, because kuna mwingine aliniambia designer hata hashoni. Yeah, anakaa sijui, I don't know. Wewe uko kwa hiyo field. No.
Okay, the difference between the two, kuna like, wacha nijitoe mimi kama example.
Alright.
Mimi siwezi kukalia machine, I cannot stitch, but I can design.
We hushoni.
Mi sishoni, but
Kwa hivyo wewe sio fundi cherehani.
Ukiwaita fundi cherehani unaita
mimi tuko na mafundi, but yule fundi anangoja design kutoka kwangu
Aha.
Okay.
ndio yeye ashone.
Oh, so wewe ni designer.
So I'm a designer, yes.
Okay.
I can tell you hii na hii itaendana, but this part hapana, to change hii sleeve ama to change hii collar haitaendana na mwili wako.
Yeah.
Maybe kuna mtu unaweza pata ako na very big bust na nataka hapo unaona haitaendana na bust area, so unaweza muadvise hapa, let's do ABCD.
So huyu Gona amekaa hapo. Huyu ukimwangalia ni tai gani ambayo anaweza akavaa?
Asante. Na si lilipanga hivi.
Sasa ni yeye ana decide, wewe mbona
Oh,
because asubuhi amekuja hapa alikuwa anaagiza tai.
Oh, okay.
So ni tai gani ambayo inaweza ikamfaa huyu? Na hiyo shati yake.
Na hiyo shati yake, he can do either a bow tie ama the slim fit tie.
Yeah.
slim fits, you see? I am also a designer.
Ameanza na bo. Ameanza na bo tie.
Hapa katika designing bado, before turudi kwa stori za harusi, maana najua mambo ya harusi umeyataja, lakini hiyo cost, alafu na kuketi hey, cost tena ni za kutoka China. Yeah.
Uliza tu swali.
Hapa kwa designing still, are there some people ambao yani inakaa kama strictly wewe kama designer, like you are the one designing? I mean, wao tukiwaona tunajua hii ni design ya fulani. Like it's just a belief kwamba Salim Barisa akitoka kwake hatoki yeye kama yeye, there is someone behind what we are seeing, ambayo ndo designer in this case.
Behind. Yes.
Hiyo kitu iko bado? Wewe do you do, ama nyinyi kama Waridi, do you do that, like Salim aseme sasa from now nataka Waridi Fashions wao ndo wawe wakinivesha?
Yes, we do that. We dress people. Tunawadesignia according to either kama wana theme, tunaenda as per their theme. But mimi kama Liz sikali machine. Nitasema Salim's design anataka ABCD. So fundi, hizi ndo requirements, hizi ndo measurements, you're going to do everything. But kazi yangu ni kama, I would say, let me, ikishashona I have to supervise. Lazima nijue hapa iko sawa, hapa haiko sawa, hivyo. But sikali machine me. Yes.
Yaani hapa ambacho unatuambia leo Liz ni kwamba ukiniangalia hivi utajua mimi ni suti nafaa ama suti haiendani na mimi, ama kitenge kinaendana na mimi au nguo plain inaendana na mimi. Hapo ulipo you can tell that.
Yes, I can tell.
Aya, msikilizaji, wewe pia una fursa ya kuzungumza naye. Huyu anakuangalia kwa macho, anakutathmini, anajua unavaa nini, vile ulivyovaa. Mwisho akiondoka hapo tutamwambia Gona amevaa inavyostahili, atatuambia mimi nimevaa inavyostahili, atasema hapa hewani.
Lakini hatutasema hapa. Mi yangu sitaki hewani.
Wewe pia unaweza ukachangia kwenye mazungumzo kupitia 0700917917 au 0732917917. Tuko naye Elizabeth Musyoki, lakini maarufu ni Liz. Tukirudi hapa atakuja kutuambia Waridi Fashions ilianza, ukuaji wake imekuwa namna gani kwenye hicho kipindi cha hiyo miaka yote, imekuwa namna gani? Je, kuna ambao kwamba wanashirikiana nao kwenye hii kazi au ni vipi? Na je, imekuwa imefikia wapi? Yote hayo yuko hapa Liz atajibu.
Liz, wacha nikuregeshe pale pale kwa bridal shop Waridi, maana ilianza, yani ni kama the name Waridi ilitokana na hiyo, sivyo?
Yes.
Lakini kwa muda sisi watu ambao hatujaweza kununua zile gowns, assumption ni kwamba they are very very expensive, as in cost ya harusi yote kwa jumla iko juu. Nyinyi imekuwaje kuwaje mkasurvive for the 17 years? Siku survive hata ni kuishi ndani ya hiyo biashara for 17 years katika hiyo biashara.
Number one, it has not been easy, but we thank God because as we are believers. And also, for you to survive in this industry, I think you need to balance your clients because si kila mtu atakuwa na mfuko uko the same. So kuna client atakuja na kwambia my budget is this amount. For example, 100,000 on a gown.
A gown.
Yes, one gown.
One. Okay.
Na kuna mwingine atakuja kwambia budget yangu isipite 50,000. Na mwingine atakuja kwambia budget yangu isipite 30,000. So hawa wote si ni clients?
Hujashuka chini ya 30.
Uh-uh.
Okay.
Hao wote.
Amefika kwa 30 akasema hawa wote ni client.
So hao wote ni clients. So what you do, unaenda as per the client's budget. Pengine kama mtu anataka budget yake iko chini na anataka nguo, bado you still work out within that budget, at least you make her day.
Kwa hiyo mtu anaweza kuja kwa mfano aseme mimi nimepiga piga kote lakini niko na 10,000 ya gown. Unasema kwamba mtambambanyia, maana ni kubambanya huko. Mtambambanyia kwa sababu kuna wale wengine, kuna maduka hapa town ukienda akikwambia bei ni hii, ukianza kufungua mdomo kwamba sijui kule kwenye anakwambia huna pesa, we nenda.
Well, bado tutakusort juu 10,000 bado unaweza ambia mtu with 10,000 ongeza kitu fulani for you to get something good because this is your wedding.
Oh.
Yes. Na kuna wale wanakwambia I just want a simple dress, a dress ama wedding gown, niende kwa AG, so I need something really simple, isipite kiwango fulani.
Hizo za AG hizo ndio ni muhimu sana kwangu kwa sababu hiyo ndio muhimu zaidi. Hiyo tutatoka hapa tuende na wewe huko shop tukaanzie hapa. Kuna swali lingine hapa katikati hapa, kwa sababu umesema ndio kuna challenges hivi na hivi, lakini kuna time ambapo biashara nyingi sana zilikuja ni kama ambaye zikafa, vitu kama hizo. Msimu wa COVID ule.
COVID, yes.
Nyinyi huo mwaka kwenu ilikuwaje?
Hiyo mwaka ilikuwa mbaya for those about is it 2 years, ilikuwa mbaya sana. But what we did now, ilikuwa tunashona masks.
Okay.
Yes, to keep, because at the end of the day you have to pay your bills, right?
Yeah.
So ilikuwa lazima tufanye kitu. We also had a shop in Nairobi, but we closed down during COVID. Yes. So here Mombasa shop is still there. Yes.
Okay.
So that is how we managed to survive during COVID.
Hii story kuna mahali ni kama tumeruka because 2008 Waridi Fashions ikazaliwa Mombasa.
Yes.
Hii ya Nairobi ndio tumesikia ilifungwa, tujui ilifunguliwa lini, wapi, vipi. Ni kwamba customers walizidi mpaka kule ama ilikuwaje ndo ikafunguliwa?
Tulikuwa na orders nyingi pia from Nairobi. We get orders until date from Nairobi. So ilifunguliwa 2013.
Okay.
Yes.
5 years after here huku.
Yes. I moved to Nairobi, nika manage ya Nairobi until ilivyo stabilize, I came back to Mombasa shop. But because of COVID, now we had to close it down. Because Mombasa shop, hii Waridi Fashions ya Mombasa is the headquarters. Yes. That is how we managed to survive hiyo time ya COVID. Tulistitch masks.
Mlikuwa mna ni za kuuza sasa hizo ama?
Yes, za kuuza.
Okay.
Mlikuwa mnashona mask mnauza in bulk.
In bulk. Yes.
Okay, now kuna yule, because hapo tunazungumzia COVID, but economy sasa kila mtu anapiga kelele as we speak sahi, tukiachana na COVID, because COVID is how many years ago?
Yes.
Around 5 sasa.
Around 5 years.
Si unaona hata mimi nimebagainia hiyo 10K.
So after kama tuseme COVID and then after 2 years, 3, wale wenye biashara zao kidogo walianza kustabilize wakipanda. Now saizi with the economy yenye tuko nayo, ina affect design industry.
Definitely.
Why and how?
In terms of, how do I put it? Economy can affect everyone at the moment, right?
Yes.
So even our clients definitely are being affected. That means even our suppliers are being affected. Suppliers in terms of fabrics, in terms of, yeah, mostly fabrics, because we still do get them locally and we also import fabrics.
Okay.
Yes, so unapata una import fabrics from other countries, but ikifika time ya kuchukua cargo, unapata rate iko juu. Yes.
So kumbe Kibati tuko pamoja. Ndio hali. So uchumi unapiga kila kona na unapiga vizuri.
Yeah.
Au, hapo kuna mahali Gona ameuliza ya Nairobi. Hiyo ni kukua 208 to 2000, wakati
2013.
2013.
ugatuzi ukianza na wao wakagatua, wakatoka Mombasa wakafungua kaunti ya kivyao huko. Lakini changamoto, Mungu naye ni nani, kupitia misukosuko ni kawaida, mkafunga.
True.
So Waridi Fashions imebaki Waridi Fashions Mombasa peke yake au?
Yeah, now that we closed down ya Nairobi, we have a place where we can, it's, how do I say this? Ni kama a store where they receive our goods. Tunashona clients, tunatumia Nairobi, wanaenda mahali, wana receive, they're being attended in case iko na any adjustments or any alterations to be done, inatengenezwa. And then last year but one, we opened another one in Mtwapa. Yes.
Okay. Why Mtwapa? Si karibu sana hapa Mombasa na Mtwapa, pua na mdomo.
Si karibu vile. Yes, because we still have clients from Malindi, from Kilifi, from Mtwapa. Yes, so we thought there was a need of opening another shop in Mtwapa.
But si Kilifi inakaa iko karibu na Kilifi yenyewe na Malindi kushinda Mtwapa.
We have clients. Yes, all over. Kuna wale wenye wako abroad, tunawashonea na tunawatumia.
Abroad.
Yes.
Ewe. Kumbe hii si ya kitoto.
Lakini hii ya Nairobi pia umesema bado ni kama kuna ka space.
Yes.
Ni vile sasa hamwezi ita shop, lakini ni space mpaka kuna adjustments zaweza fanywa kama mtu ameweka order.
Yes. Kama mtu ameka order.
So but still bado watu wanaweza enda hapo na wakaitisha order from. Okay.
Now, because kuanza kwa hiki kitu Ilianza kutokamana na gauni ambalo lilitoka China.
Yes.
Hii ni unairun peke yako wewe kama wewe au ikoje? Kuna mnahitaji wafanya biashara sole
Sole proprietorship, kuna partnerships.
Now nimekuja hapo kwa partner.
Yeah, I would say it's a family business. We are three sisters.
Ukisema family business, what do you mean by family? Wewe, mama, baba?
Mimi, hapana, mimi na madada zangu.
Oh, mama na baba hawako hapo, mliwachuja?
Yes. No, they are all late. But apparently my mom had the exact same business when we were growing up.
Okay.
Ah.
Yes, so this is history repeating itself.
Okay.
So nyinyi mlikuwa inspired na okay.
My mom. Yeah, rather our mom.
So hii ni biashara ambayo mnaiendesha kama madada wangapi?
Yes. Yes. Wawili.
Unajua umewataja kambeni kama yes.
No, tulikuwa watatu and then moja aka relocate Nairobi.
Akona ya
Ako, no, hayuko kwa biashara. Ako kwa national government.
okay.
Yes.
Walivyoingia national government akaona haya mambo yenu ya kudesign na nini potelea mbali, design ni wenyewe.
No. Bado pia she still calls the shots. Yes.
Okay. Oh, because kuna mtu atauliza hapa that this is a family business.
Yes.
Kuna wengine kama sisi tulijaribu kufanya biashara na familia zikakataa. Challenges, hakuna challenges za kufanya biashara pamoja na family? Ama hiyo challenge moja ya huyo mwenye aliamua wacha mi nitoke, I'll call the shots, but yuko nje ya kampuni.
Challenges ziko, but for us, especially me, mi niko kwa hii biashara like 100%.
Oh.
My other sister, mnamjua, she's a politician. So most of the time tunasema ye ni wa community, wacha afanyie watu wa Marekani kazi. So mimi I'm there. Like, mi sina plan B.
Wewe ndio wewe, plan ni hii na ni work,
This is my plan ni hii. So it has to work.
kwa hivyo wewe ndio engine. Ni family business, lakini yeye ndio kichwa au wengine yuko kwa community, au mwingine hata alijitoa.
Yes. Yes, na mwingine ako kwa national government, yes.
Alijitoa. So hamna family sasa, hamna partnership na mtu mwingine wa kando?
Mtu wa kando?
Yes.
No, we do not have.
Okay.
Watu wengi ambao wamekuwa katika hizi biashara, ukiwauliza changamoto, wamekuwa wakisema kwamba ni stori za capital na vitu kama hizo. Wewe unaweza sema changamoto ambazo ziko katika hii industry ni gani zenye ziko na pengine vile ambavyo watu wanaweza zi counter?
Changamoto naweza sema usiingie kwa biashara yenye hauna passion nayo. Because siwezi amka tu nikasema I want to come here and work for you guys, and yet I know nothing about Swahili Pot, you know?
Alright.
So kwa anything that you do, make sure ni kitu unapenda. So mimi, I love fashion. My sisters love fashion. My family love fashion. So tuko at the right place. That's how I can see it.
Kati ya wewe na mheshimiwa, nani wapenda fashion zaidi?
Sote. Sote, sote. Sote. Yeah.
Okay. Kuna yule ambaye atauliza swali la kizushi, by the way. Na najua umeshanielewa swali la kizushi.
Kizushi as in?
Swali ambalo liko tricky because Gona ameuliza kuhusu capital.
Yes.
Now that ni family business, lakini hapa kuna mheshimiwa, kuna huyu anafanya national government. So nyinyi hii biashara yenu kuanguka ni ngumu kwa sababu kuna stability iko mahali fulani.
Apart from stability.
That is connections mtapata from kama ni wherever mahali mheshimiwa yuko na huyu mwingine from national government, because you said she's calling the shots, so bado hata kama hayuko.
Yes.
Yeah. So that is kuanguka pamoja na 100% yako ni ngumu, lakini kuna hizo connections.
There's power in manifesting. Sisi hatutaanguka. Not anytime soon, not ever. I believe You wake up in the morning, unaenda kwa biashara yako, you're giving it 100%. Si 50-50, no, you give it your all. So there's no single day biashara kama hiyo inaweza anguka. Tuseme maybe we mapenzi ya Mungu. But kama you're giving it your all, you believe in God, unaambia Mungu, mimi, I have no any other plan, this is my plan. So I believe hapo haiwezi anguka. And also networking is very important kwa hii biashara.
All right.
Huwezi ingia mahali na ukanyamaza. Because ni mimi ni jitambulishe, niseme this is what I do, and these are the services that we provide as a company, gani utachukua. Because for us, we are a one-stop shop. You walk in as a client, you leave as a bride. Okay? Because we do decor, not only dressing, we do catering, video and photography. We do not have some packages. We have people that we work with.
Okay.
Yes. But we are basically event planners.
Yaani hii Waridi Fashions ni everything.
Everything.
Nikija hapo nikisema mimi ni bwana harusi, bibi harusi yuko, nataka harusi. Story imeisha.
Tunakufanyia. Story imeisha hapo.
Mimi ni nitoe hela tu.
Yes.
Natoa kama laki ngapi?
Harusi nayo pia iko na
Assume ni mimi na wewe na wewe.
wedding. Mbona umenyamaza?
Tunasikiza hiyo jibu alafu before tutoke useme kama pia mimi nimevaa vizuri.
No. Budget ya harusi, I cannot tell you how much exactly it can cost because inategemea na mfuko wa mtu.
Yes. Oh.
You understand? Mtu anaweza kuja anakuambia mimi budget yangu isipite 300. Mwingine anakuambia isipite 1M. Mwingine anakuambia isipite 1.5. So you work with a client's budget.
Bajeti ya chini kabisa mtu akikuja na anataka harusi ni shilingi ngapi?
Ya chini kabisa. Sijui niseme pesa ngapi honestly.
Please jamani.
I don't know.
Sema hata kama ni 20, ile mtu ambaye amekuja akaitaja.
Sasa 20, I don't know honestly.
Ya chini yenye mmefanya kama Waridi Fashions.
Yenye tumefanya, si tumefanya harusi nyingi sana.
Ya chini sasa.
Ya chini, ya katikati na ya juu.
Nataka hiyo ya chini.
Hiyo ya chini si I cannot give you an exact figure honestly, yeah.
Oh. Oh.
Yeah. But usiogope, you come, we will sort you.
Nafikiri kuna
Okay.
ni sema me and you tuje.
Mimi napitia huko nipate tai leo. That's the most important thing.
Okay, as we wind up, because kuna swala la binti upande huu, tuwapishe wenye kusema habari zao. Waridi Fashions inapatikana wapi na wapi? Physical address na pengine kwenye mitandao ya kijamii.
Waridi Fashions iko Moi Avenue, right before the Elephant Tusks, or rather opposite Uhuru Gardens.
Oh. Okay.
There's a building under the name Zuljana Center on the first floor.
Yeah.
Yes.
Okay. Mtandaoni?
Waridi Fashions, or you can use through our personal pages.
Okay.
Yes.
All right. Asante sana kwa kuja, tumependa mazungumzo yako, umetujenga. So swali linakuja la mwisho. Gona amevaa inavyostahili?
Being a Monday, yes.
Thank you.
Okay. Na mimi?
Yes, uko official.
Asante sana.